TV na redio.
Those who are listening on radio or television, this advice will help you.
Ushauri huu utakusaidia kama humjui mtu ametoka wapi,
If you don't know where someone is coming from, do not bother with that one.
usihangaike naye. Yuda, kama hujui Yesu ametoka wapi,
Judas, if you don't know where Jesus is coming from, until he have grown, he was born with which womb?
mpaka amekuwa, amezaliwa na tumbo gani, mpaka Herode alitaka kumuua, hujui hilo Yuda.
Even Herod wanted to kill him, and you don't know that.
Alitaka kumuua Herode mwenye nguvu kuliko wewe Yuda.
He wanted to kill him. The mighty one more than you, Judas.
Akaenda Yesu akakimbizwa, amefichwa Misri miaka 12.
And Jesus was chased out. He was hidden in Egypt for 12 years.
Na Bible inasema waliotaka kumuua Yesu walipokufa, Mungu akamwambia malaika, sasa waliomtaka mtoto wamekufa, mchukue mtoto mrudishe Nazareti.
And the Bible says, those who wanted to kill Jesus, when they died, Jesus told an angel, now those who wanted a child are dead. Take the child and take back to Nazareth.
Yu Juda, unawaza kumsaliti Yesu na hujui amepitia mambo mangapi
You, Judas, you are thinking to betray Jesus, and you don't know how many things he went through
na anaenda wapi na anafanya nini.
and where he's going. Message.
Yuda, kaa kimya.
Judas, just keep quiet.
Yes.
Yuda,
Yes.
Judas, just be
rizika na unachopewa.
Oh, yes.
filled with what you are given.
Yes. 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 Yes.
Ruda, kaa kwenye level uliyowekewa na Yesu.
Judas, just sit on the level that Jesus has given you.
Usijaribu kuwaza kwa nini Yesu anapakwa mafuta, kwa nini miguu yake inamwagiwa mafuta.
Don't try to think, why is he Jesus anointed? Why is he legs are poured oil?
Hayakuhusu Yuda, utaumia huko mbele.
They don't concern you, Judas. You'll be hurt where you're going.
Yes. Oh, yes.
Hey.
Mm. Mm.
Yuda,
Yes.
Judas,
usijifunge na kamba usiyoijua,
do not tie yourself with the rope that you don't know.
Amen.
utashindwa kujifungua ukiwa juu ya mti unaning'inia.
You will fail to untie yourself while you are on top of a tree hanging yourself.
Yes. Mm.
Bible inasema
The Bible says,
mtoto akarudishwa Israeli, akakua miaka 30, ndio anamchagua Yuda.
and the child was taken back to Israel, and he grew 30 years. And then he selected Judas.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Na Yuda hajui alikotoka Yesu,
And Judas does not know where Jesus is.
Mm.
anajua tu level hiyo aliyopo.
He just knows the level that he is.
Wengi mkiona mtumishi wa Mungu kama mimi hapa, napenda sitaki kufanyia mfano mtu mwingine.
Most people, when you see the servant of God, like I don't want to do an example to anyone else.
Ni rahisi kujua tu Mwamposa alikuwa Sinza, Vatican, kaja hapa.
It's easy to know that Mwamposa was in Caesar, Vatican, and he's here.
Yo, hujui.
Where you know nothing.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hujui.
You know nothing.
Hujui niliuza nguo
You don't know I sold my clothes
nikiwa nimeenda kwenye maombi mlimani Morogoro, sina nauli ya kurudi.
while I was sleeping in Prayer Mountain. And I did not even have a transport fare.
Nauza suruali yangu ikiwa kwenye mwili
I sold my trouser when it was on my body.
ili nichukue suruali ya bei rahisi, naiuza mwilini ili nichukue yenye bei rahisi, nivae saa hiyo hiyo, nibaki na 2000, nipande basi nirudi Dar es Salaam.
For me to take a cheap trouser, I sell it on my body to take a cheap one, wear that moment, and remain with 2,000 and take a bus and go back to Dar es Salaam.
Yuda, hujui Yesu
Judas, you don't know Jesus.
amekukaribisha wakati kuna level nyingine, kuna msingi huko chini ambao una tope.
He have welcomed you. While there is another level, there is a foundation down there.
Mwisho
At the end, Judas finds himself is hanging on a tree.
Yuda anajikuta ananing'inia juu ya mti, hakuna anaweza kumtoa kwa sababu alijifunga na kamba asiyoijua.
Nobody can remove him because he tied himself with a rope that he did not know.
Usijifunge na kamba usiyoijua.
Do not tie yourself with a rope that you don't know.
Maishani mwako jifunze kukwepa kamba usizozijua.
In your life, learn to escape the rope that you don't know.
Utakuwa salama, hakuna kamba itanyonga maisha yako.
You'll be safe. No rope will hang your life.
Hakuna kamba itakunyonga bila wewe kujua.
No rope will strangle you without.